Popote pale ambapo unaendelea kututazama na kutufuatilia, niseme shukrani sana kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa chaneli yetu ya Extra Online TV, ambapo unaendelea kukujuza na kukuhabarisha taarifa zote ambazo ni bora zaidi na ni kubwa kuliko. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Ukinifollow itapendeza zaidi. Ikiwa ligi inaelekea kutamatika, Young Africa wakiendelea kuwa vinara wakiwaacha Simba Sports Club kwa pointi 11 nyuma ambazo Simba wanapaswa kuzisawazisha ili kuweza kuchukua ubingwa, lakini maneno yamekuwa ni mengi kwamba Simba wakaze sana ili kuweza kufikia kile ambacho wanakihitaji kwa kuchukua kombe hilo mara tano mfululizo. Lakini pia nikiendelea kukujuza tetesi za usajili ambazo zinaendelea kushika hatamu katika sehemu mbalimbali ambazo ni kuhusiana na wachezaji wanaondoka ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba na wale ambao wanatarajia kuingia ndani ya klabu hiyo. Kubwa zaidi ni Soze kutoka TP Mazembe, yupo katika ukurasa wa kuingia ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kiungo mkatili wa TP Mazembe ambaye ni Zemanga Soze yupo kwenye rada za Wekundu wa Msimbazi Simba katika kusajiliwa katika dirisha ambalo litafunguliwa hivi karibuni. Taarifa ambazo tunazo kutoka katika sehemu mbalimbali au taarifa ambazo tumezipata kutoka baadhi ya magazeti ya michezo nchini Kongo zinasema kwamba kiungo huyo mkataba wake unaelekea mwisho mwa 2025 na TP Mazembe na Simba wameonyesha nia ya kuhitaji huduma yake. Hii ni inaonyesha ni jinsi gani Simba wameweza kuleta kile ambacho wanakihitaji zaidi. Taarifa za ndani kutoka Simba inaeleza kuwa Zemanga Soze ni pendekezo la kocha Pablo Franco Martin akiwa anamhitaji zaidi mchezaji huyu ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kuja kuleta kilicho bora zaidi. Na ikumbuke kwamba Simba wanatarajia kuleta wachezaji bora zaidi ili kuweza kufikia kilicho bora zaidi katika klabu hiyo, lakini pia wakiendelea kupoteza wachezaji wengine, ikiwa miongoni mwa wachezaji ambao wanatarajiwa kuondoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba au ikiwa tayari mikataba yao imekwisha kuhakikisha inakwisha katika msimu huu wa ligi ni Aishi Salum Manula, Bernard Morrison ambaye tayari amekwisha kupewa mapumziko ndani ya klabu ya Simba kwa barua ambayo aliweza kuiwasilisha. Lakini pia kuna Chris Mugalu ambaye mkataba wake uko ukingoni mwa ligi hii ambayo itakwisha kutamatika. Lakini pia mwingine ni Rasto Edward Nyoni, Hassan Dilunga, Joash Onyango, Meddie Kagere, Mzamiru Yassin, Pasco Wawa na Tadeo Lwanga. Wote hawa ni miongoni mwa wachezaji ambao mikataba yao iko ukingoni kutamatika mara baada ya ligi hii ambapo itaelekea kuisha. Je, Simba wakiachana na Aishi Salum Manula atampata nani kipa bora zaidi ambaye amekuwa akifanya Simba kujivunia zaidi? Lakini pia kuja kwa mchezaji huyu kutoka ndani ya klabu ya TP Mazembe ikiwa ni chaguo la Pablo Franco Martin kunaweza kuleta mabadiliko gani ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Endelea kututazama na kutuandikia maoni yako, pasi na shaka la hiana nitayasoma muda wote wakati wote kwa ajili ya kukujuza taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani.